Shirika linalojihusisha na uratibu wa uzalishaji wa vyakula vyenye virutubishi, either biofortified ama industrial fortified ama ni mchanganyiko, ni blended flour ambazo ni nutritious. Kwa hapa Tanga tulifanya landscape analysis mwaka jana ambayo ilionyesha kwamba wasindikaji wengi hawana elimu ya kuhusu uongezaji wa virutubishi kwenye chakula. Wengi yani ni mmoja kati ya 10 aliyeweza kuonyesha kwamba angalau alishawahi kusikia kuhusu uongezaji wa virutubishi kwenye chakula. Kwa hiyo ikapelekea kuandaa mkutano wa leo ili kuja kuwafundisha wasindikaji nini maana ya uongezaji virutubishi. Je, kuna teknolojia zipi zinazohusika kwenye kuongeza virutubishi? Na kuna teknolojia zipi mbadala za kuongeza virutubishi? Na je, virutubishi vinapatikanaje na kwa bei gani, ili uongezaji virutubishi isiwe ni mzigo kwao bali iwe ni nyepesi. Lakini pia na kuwafundisha kuonekana ile social benefit wanayopaswa kuitoa kwa walaji juu ya vyakula vyenye virutubishi. Kwa hiyo kiujumla ndio mafunzo ambayo tumeyafanya leo na naamini wote wameelewa na watatoka hapa na elimu ambayo watakwenda kuanza kuisambaza kwa walaji na kwa wasindikaji wenzao ambao hawajaweza kufika. Kikubwa isiwe tu kwamba wamekuja na kuondoka, ila kile walichokipata, maana tumejaribu kukuzama ndani zaidi mpaka kwenda kwenye usalama wa chakula, tukiongelea madhara ya sumukuvu na kwa jinsi gani wenyewe wanaweza kaisambaza sumukuvu kwa walaji wao kwa kupitia unga wa sembe ama unga wa dona. Lakini pia tumewafundisha mbinu za kuweza kuzuia unga wao usiwe na sumukuvu. Hizo ni knowledge ama inabidi wakachukue hatua sasa viwandani kwao, warekebishe taratibu za usindikaji wa chakula wakifuata ile kanuni bora za usindikaji, lakini ili waweze kuongeza virutubishi kwenye chakula ambacho ni salama.
Warsha imewakutanisha wasindikaji wa nafaka. Sana sana hapa tumetumia nafaka ya mahindi ambao wasindikaji wa unga wa sembe pamoja na unga wa dona. Lakini tulikuwa na wataalamu pia ambao kuna wataalamu wa lishe jiji pamoja na ngazi ya mkoa. Pia tuna wadau wetu wa masuala ya urutubishaji GAIN, Global Alliance for Improved Nutrition, lakini na hao wasindikaji wenyewe ambao wametoka katika wilaya tofauti tofauti za mkoa wa Tanga ikiwemo Tanga Jiji, Handeni pamoja na Mkinga. Tumeweza kupata wawakilishi. Waweze kuifanyia kazi elimu kwa vitendo tu, waweze kuongeza virutubishi kwenye unga.
Virutubishi ni kiinilishe ambacho kinapatikana katika vyakula mbalimbali na vyenyewe vina kazi hivi ya kulinda mwili wa mwanadamu na kuongeza aina fulani ya chembe-chembe ambazo zitamsaidia huyu mwanadamu katika uhai wake. Sasa kupitia hao sisi kama halmashauri ya jiji la Tanga, kwa sababu hii ni kama oda, tunaanzia juu, tuko mkoani, tutakwenda katika halmashauri yetu na sisi tutajipanga pamoja na kamati ya lishe pamoja na uongozi wa halmashauri ya jiji la Tanga kuweza kukaa nao kuendesha kikao kama hiki na kuweza kujipangia sheria zetu ndogo ndogo tunaita bylaws za halmashauri, ambazo sasa kama itaonekana kuna msindikaji ambaye hatumii hichi kifaa cha kunyunyiza ambacho kinaitwa dosifier, basi fine itatumika, na sijajua ni shingapi, lakini halmashauri itakapokaa na kusema itakuwa ni kiasi gani ama fine itatumika vipi, basi sheria itaweza kuchukua mkondo wake. Na kwa wananchi tu halmashauri ya jiji la Tanga niwaeleze tu kwamba watumie unga ambao umeongezwa virutubishi. Mpaka sasa hivi zipo mashine ama wapo wazalishaji ambao tayari wameshaanza kutumia unga huu ambao umeongezwa virutubishi. Wapende kusoma chanzo cha unga kimetoka wapi, na wajaribu pia kuangalia kile kifungashio kimeandikwa nini. Tiza tu vifungashio vile vinaweza vikawa vimetumika lugha mbili tofauti. Inaweza ikawa lugha ya Kiswahili kwa kusema kwamba unga huu umeongezwa virutubishi, lakini kwa lugha ya wenzetu ambayo imekuja na meli, kwa maana lugha ya Kiingereza, wataandika fortified flour. Sasa fortified hii inaweza ikawa ni unga wa ngano ama unga wa sembe.
Mafunzo ni mazuri, yametuelimisha, tumepata mwanga ambao ni tofauti na mwanga ambao labda wajua kuna sehemu unaanza kuona, ukisogea sehemu nyingine unaanza kuona mwanga, kumbe kuna kitu kimeongezeka, kuna hiki na hiki. Kwa hiyo tumeona mwanga, tumeona kwanza umuhimu wa kutumia madini.
Madini ya kutumia virutubisho kwenye unga. Angalau tusiuze vitu ambavyo kumbe vina asili yetu. Na kukua tunanunua mahindi, unaweza mtu akatumia mahindi ambayo kweli yameweza kubeba na wanaita na sumu kovu. Ndio tumejifunza, ndio mara yangu ya kwanza kuisikia humu ndani kwenye hichi kikao. Kwa hiyo tunashukuru kwamba kitu ambacho tumejifunza na tunaendelea kuelewa. Kwa hiyo ni jibu tu tuende tupate elimu zaidi, na isiishie hapa, hata kwa wenzetu ambao huko shamba wanavuna mahindi wapewe elimu, angalau yale mahindi wakiandaa wapate kuandaa kwenye mazingira mazuri. Na sisi tukija mjini tukitaka kuwa tunayapata tupate uelewa wa kuwafanyaje ya kufanya kazi vizuri, na maana hata mahindi yakawa hiyo changamoto ambayo kuna sumu kovu nini haipatikani tena.
Tuweze kufanya kazi pamoja ili tuweze kujenga mazingira ya soko na tuweze kupata soko kubwa zaidi ili tuweze kuendelea.